Harmorapa. Harmorapa hajasema kwamba yuko level za kina Fid Q. Aliulizwa unajiona wapi baadaye, akasema kwamba anajiona level za kina Fid Q baadaye, ambayo ni kwamba kuonyesha nini plani zake, how determined he is. Kwa hiyo akasema kwamba yeye baadaye anajiona level za kina Fid Q, ambayo yuko sawa, kwa sababu yote anaweza kaa yote, ili mradi tu uwe na nia na malengo, umeelewa? Kwa hiyo watu wanamzushia kwamba oh, Harmorapa anasema yuko level za Fid Q. Hajasema yuko level za Fid Q, akasema anajiona kuwa level za kina Fid Q baadaye, kitu ambacho kiko sahihi kabisa. Kwa sababu nakumbuka hata mimi kabla sija Fid Q nilikuwa naambia watu wanajiona level fulani, nawaambia tu mimi najua nitakuja kwa level za watu fulani, sijui umenielewa. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Unamuonaje lakini Harmorapa kama Harmorapa jinsi alivyokuja na muziki wake kama tulivyokusikiliza namna hiyo?
Harmorapa na management yake wamefanikiwa kucheza na kitu kinaitwa showbiz, kwamba watu wote sasa hizi wanamjua Harmorapa ni nani. Ambacho wamebakiza ni kutoa kazi ya kueleweka tu waanze kufanya biashara, that's it. Kwa hiyo kama mtu anataka ajifunze showbiz, nafikiri anahitaji kuwa chini ya management ya Harmorapa. Watu wanakufahamu haraka kila kitu, lakini watu hawajui kazi yako. Kwa hiyo wazingatie kama watu saizi wanahitaji kazi, watoe kazi inayoeleweka, basi biashara ifanyike.
Asante sana bro.
Bado tuko pamoja.